Sasa hivi ana miaka 18, ya miaka 18. Amesema vitu anavyovipenda, vitu anavyotamani kuvifanya, anatamani kuwa balozi, kuanzisha foundation yake siku moja. Mimi na wewe tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu atimize malengo yake, atimize ndoto zake. Japokuwa daktari amesema kwamba huu ugonjwa hauna tiba.
Hauna tiba.
Lakini inavyozidi kwenda inazidi kuwa worse.
Yeah. Hakuwa hivi mwanzo. Kila siku zinavyoenda ndo anavyozidi kuwa hajiwezi kabisa. Ndo kama anavyosema, hata tunajaribu tunamkinga asipate na magonjwa yoyote mengine ya kuambukiza. Kwa mfano akiumwa mafua, kwake yeye ni issue, ni kitu kikubwa sana kwa sababu anashindwa, hawezi sababu ya muscles hazifanyi kazi, kwa anashindwa saa nyingine kupenga vile makamasi hawezi, kukohoa kwake ni shida, kwa inakuwa anapata anaumia na hawezi kabisa hata kukohoa, sisi tunakohoa vile nani, yeye inakuwa ni ngumu kwake.
Anaumia.
Kwa sababu hata kulala sasa hivi imefikia hawezi kulala, hawezi kulala flat. Ndio maana lazima kitanda kiwe
Kibende hivi kidogo.
kidogo kinani. Hata hivi tumeshauriwa hapa karibuni na daktari ameshauri tena, hata hivi kitanda kinatakiwa kama apate kitanda kingine advance kidogo ambacho kitaweza kumsaidia, hata kitageuka hivi ataweza kugeuka, kitakuwa comfortable, hata miguu yake iweze kidogo
Kufanyaje?
maki sasa hivi miguu yake mara zote mara nyingi inakuwa inakaa tu hivi, na kwa wakati mwingine ikae ya kitanda kingeweza kukaa hivi miguu ikawa inaangalia chini kuliko hivi inavyokaa straight mara nyingi.
Inatakiwa ishuke. Okay.
Kwa unakuta saa nyingine mizunguko ya damu inaweza isizunguke vizuri huko kwenye miguu yake.
Okay. Kwa hii research ambayo tayari mmeshaifanya kuhusiana na ugonjwa wake, ni kabisa hakuna tiba, mmeshaamua kuachana nayo kabisa?
Ya, kwa sababu hatujaachana nao, hatujui kwa sababu bado sijui huko labda kuna maki hata huko nje bado kuna research ambazo zinafanyika. Nasikia kuna dawa za majaribio zinatoka, zinafanyaje na nini. Ya, tukipata uwezo tunaweza labda tukaenda nje ya kuuliza zaidi. Watu wanasema kuna wakati niliwahi kusikia si Marekani, si kuna vitu gani, wengine wanasema vitu, lakini sijui. Lakini pia according to madaktari pia wanasema haijapatikana proof kabisa kama kuna mtu
Kwamba hakuna dawa. Amepona?
amepona ya ehe, lakini ingawa bado wanahangaika kutafuta tiba, kwa sababu hata sisi tulihangaika na baadaye nilihangaika, kuna wakati tulikuwa tunafikiria kama kwenda kumpeleka India kuna nini, lakini baadaye tukampata daktari mmoja alikuwa mzuri, naye alikuwa na mtoto wake alikuwa na tatizo kama hilo. Akatuambia hamna, ye ni dokta na ameshazunguka kote, hakuna tiba kwa kweli. Tiba kubwa ni alituambia love ya mpeni upendo, kuwa naye karibu.
Oh, kumuonyesha upendo, kuwa naye karibu.
Nafikiri na hiyo ndio inamtibu jamani, ya kwa kweli
Ndio inamtibu. Yeah, naye ndio maana anaonekana muda wote yuko happy.
yuko happy sana Malcolm mtoto happy, very happy, yani kabisa, na hakupi chance ya wewe kuona huzuni kwake.
He's very happy. Kuwa na huzuni.
Nafikiri hata nyinyi mmekuja mmemuona.
Yeah, tumemwona he's very charming and muda wote anaonekana very happy.
Anacheka saa zote.
Okay. Malcolm, hebu tuambie kuhusu swala la kulingana na research yako ambayo umefanya, kutokana na kusoma soma kwako. Kuna labda vitu umekutana navyo vinakuonyesha kwamba kuna muda fulani labda hawezi kupita ama kuna miaka fulani hawezi kufika, labda ugonjwa una kipindi chake.
Ya ukigoogle kwenye nani wanadai kwamba kuna wengine hawawezi kufika hata miaka 15, kwa sababu mwanzo niliambiwa hata kwa miaka 15 anaweza asifike. Wengine wanasema with care anaweza akafika miaka 20. Kwa nini wanasema? Kwa sababu wanasema muscles za moyo, moyo ndio kila kitu, sio? Kwa muscles za moyo pia huwa zinapelekea pia muscles za moyo kuwa weak, zisiweze kushikilia vizuri, nafikiri huo moyo wake. Kwa inaweza kapelekea madhara mpaka kupelekea kifo. Lakini mi nasema Mwenyezi Mungu anajua nani, anajua zaidi, na naamini itakuja, itatokea tiba, haitafikia huko kote.
Okay. Yeah, ni kweli.
Yeah.
Okay, na wanasema chanzo hasa kinasababishwa na nini huu ugonjwa?
Wanasema ni genetic disease, ni magonjwa ya kurithi.
Yeah.
Yeah, wanasema ni magonjwa ya kurithi, lakini pia sasa hatujui kwa sababu kwetu hakuna mtu, hata kwa baba pia hakuna.
Hakuna. Kwa baba?
Sasa wanasema ni vinasaba, na vinasaba inakuwa kwa mama na baba. Lakini sasa kuna sehemu nyingine nasikia wanasema ni vinasaba sana na kwa upande wa mama inakuwa si zaidi kuliko kwa baba.
Ah, kwa mama.
Sasa Sijui kwa sababu pia unasema na saa ingine inapita, ina pass 10 generation. Sasa kama ni vizazi 10 vilivyopita huko mababu na mababu hatuwezi kujua.
You never know. Yeah, huwezi kujua kama kuna mtu alishawahi kumtokea
Ilikuwa ya kama ndio hivyo na itapita, labda atakuja kupata mwingine baada ya miaka mingapi.
mwingine tena.
Tunaweza pia tukasahau tusijue tena nini kilitokea hasa.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na kwanza wakati mlivyopata taarifa za hili tatizo kwa ndugu walilipokeaje na wenyewe?
Wote ni ngumu, sote wawili, yani upande zote mbili.
Hakuna watu walioonyesha ile hali ya unyanyapaa ya nini, haikutokea hiyo?
Hapana, hapana. Nashukuru kwa Malcolm, kila mtu alikuwa anaona huruma, hawaelewi kwa sababu Malcolm mtoto mzuri jamani sana.
Very nice boy.
Yeah, tangu utoto wake ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nashukuru hata alivyokuwa shule alikuwa na mapenzi na watu walikuwa wanapenda, nilikuwa napata msaada wa hali ya juu. Wakati anaanguka, anabebewa, nikienda nakumbuka nampeleka shule. Nakuja kupokelewa pale geti, pale pa kuingilia geti na wanafunzi. Malcolm, Malcolm, wanamzunguka kwenye gari. Wakija huyu anataka kumshikia begi kwa na urahisi unapata. Mwingine anabeba begi, mwingine nini, wale wasaidizi wa pale wanamsaidia. Ukifika kule mbele mwingine wananisaidia, wanambeba, wanampeleka darasani. Ikawa hivyo hivyo, na ukirudi nakimbiziwa begi tu la Malcolm kwenye gari. Mbio watu wanakuja wanaleta begi la Malcolm nini. Mwenyewe alikuwa mwenyewe anasema famous Malcolm, mwenyewe anajiita tangu yuko shule.
Famous mwenyewe anakuambia mimi ndo Malcolm mwingine photocopy.
Photocopy ya maneno yake.
Okay. Na baada ya kuacha shule wale wanafunzi wenzake walianza kufuatilia labda kujua kwa nini haji.
Kuna wakati mwanzo mwanzo ilikuwa hivyo, afu baadaye maisha yanaendelea, watu wanakuwa busy, tulipotezana ilikuwa. Lakini sasa hivi alivyotoa kwenye mitandao naona napata response. Hata leo si juzi hapa kuna binti moja amepiga simu, sasa mimi nilisoma na Malcolm, nakumbuka nilikuwa nakwenda darasani kwa Malcolm.
Oh.
Kuna wakati Malcolm alikuwa mdogo, ndo baadaye mwenyewe akasema ya alikuwa anadisa, kumbe alikuwa analia wakati mwingine anaenda break ya toki labda hivi, anaona kama anaogopa kuanguka, hata hajui, maana hujui ataangukia wapi, sio? Kwa nafikiri na mwenyewe alikuwa anamuingia uoga. Kwa hiyo anasema walikuwa wanakwenda wanampelekea vitu vya kitu cha kula nini, wanaongea naye wana sasa, lakini pia wanasema hawakujua kama iliendelea mpaka Malcolm ikampelekea akawa yuko kitandani.
Ilikuja kuwa hivi.
Yeah.
Babake Malcolm ni mtu ambaye watu wengi tunamfahamu kupitia kazi zake.
Yeah. Yeah.
Lakini hili tatizo limekuja kujulikana hivi karibuni. Ni kwa sababu gani?
Kwa sababu hatukutaka tumsemee Malcolm. Tulikuwa tunataka kama hivyo alivyokuwa mdogo sana, unajua alikuwa, nafikiri alikuwa bado hajakubali vizuri na mwenyewe pia alikuwa hajajitambua ipasavyo. Sasa hapa baadaye alipofika miaka anaweza kuandika, kwanza alianza kuandika na story yake. Kuna story pia ilikuwa inaendelea kwenye mitandao. Ukifuatilia kwenye Instagram, aliituma kwenye baba yake pia alipost kwenye nani yake, page yake ya Instagram. Mwenyewe alikuwa anaandika polepole story ya maisha yake. Kwa alikuwa anaandika, baadaye akaiandika ikafikia kwenye nani fulani, akatupa sana, jamani mnifanyie editing, mimi nataka story ya maisha yangu ni share na watu ni nani. Ndio babake akasema ni wakati mwafaka sasa.
Okay.
Mwenyewe amekuwa anajitambua na anataka kufanya hivyo, kuambia watu, kushare na watu. Kwa tumwache sasa afanye hivyo, na ndio sasa ndio ikawa tayari. Lakini sio kwamba tulikuwa babake alikuwa na feature au tulikuwa tuna feature, hapana. Ilikuwa tu haina. Alafu na pia ulikuwa hamna sababu, mtu huulizi, labda ungeuliza vipi Malcolm, labda mtu ungepata mtu kuna nini. Nafikiri na watu walikuwa wanachukulia tu kwa vile Malcolm sasa atakuwa mkubwa, atakuwa labda yuko chuo, labda yuko hivi, maisha yanaenda. Na mpaka hapo alipokuwa mwenyewe mkubwa ameweza kujielezea vizuri na sasa yuko nani, na mwenyewe kama anavyotuambia anataka kuwa balozi wa kuwasaidia wengine.
Yeah, nataka kuwa balozi wa kuwasaidia wengine.
Kwa na sisi tunampa hiyo chance, tunajaribu kutimiza ndoto zake ya anazotaka, ya
Ndoto zake. Okay. Yeah. Hiyo itamsaidia pia hata yeye akiona kwamba kile anachotaka kukifanya kinatimizwa kupitia wazazi wake.
kupitia wazazi wake, yeah.
Yes. Malcolm, naona umekaa kwenye view nzuri sana hapa chini. Unaona watu wanapita. Ni unaenjoy nini hapa?
Na enjoy vitu vingi, naangalia nje Mlimani City, na have fun, ndo nashukuru Mungu ya.
Ah, okay. Una mahusiano yako wewe na babako yakoje?
Yako vizuri mshikaji wangu, tunaongea, tuna chat saa ingine ya, ndo hivyo maisha yetu yako hivyo.
Ah, okay.
My best friend.
Your best friend.
Yeah.
Kwa best friend wako your dad.
Yeah, my dad.
Your mom?
Yeah, mom also my best friend.
Best friend wako zaidi ni
Yeah, zaidi mama na baba wote.
wote kwa pamoja ni best friend.
Yeah, best friend.
Okay. Nini cha kuambia Watanzania?
Nawaambia wasikate tamaa, wasilalamike kabisa, wamshukuru Mungu, waige mfano wangu mimi. Yeah.
Okay.
Mamako ameniambia wewe ndo mamako ndo anakunyoa.
Ya, ni kweli kabisa nanyoa yeye.
Unapenda?
Ya, napenda sana nanyoa mama yangu vizuri.
Anakunyoa vizuri.
Ya, anajitahidi. Namshukuru yeye, ya.
Anajitahidi, anajua.
Anajitahidi au anajua?
Anajua, anajua sana.
Anajua sana.
Ya.
Ah, na unanyoa baada ya muda gani?
Kama asichukui muda labda 3 days, 4 days unanyoa.
3 days. 4.
Lakini umependa nywele za cameraman wetu, natamani kuwa na dread.
Ya, natamani kuwa na dread lakini sina jinsi. One day, yes.
One day, yes.
Ya, ya, believe, naamini.
You have to believe. Yaani kitu unacho you believe kwamba siku moja utakuwa na dread zako.
Amini.
Ya.
Yeah.
Ya.
Utaamka inshallah.
Inshallah.
Yeah. Aya ma.
Nataka niwashukuru bibi na babu kwa upendo wao, kwa malezi yao, nawashukuru sana. Pamoja baba na mama, nawashukuru sana kwa upendo wao. Ma aunties nawashukuru sana, nawapenda sana huko walipo, ya.
Na marafiki.
Na marafiki nawapenda sana wote, and wote nawapenda. Nawashukuru wao kwa upendo wao, kwa karibu yangu, kunifurahisha, kunifariji, nawashukuru wao.
Okay.
Mungu atawalipa.
Mungu atawalipa.
Yeah.
Sasa jamani, mtazamaji wa Mtanzania Digital, sisi hatuna la ziada kwa siku ya leo. Tumpige story mbili tatu na Malcolm. Sasa tumwache apumzike. Ametuambia kuhusiana na maisha yake. Mama amezungumzia kuanzia tatizo lilipompata mpaka sasa hivi. Kilichobaki ni kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, mapenzi yake yatimie, apone, anyanyuke kitandani, siku moja Malcolm aweze kutimiza zile ndoto ambazo anatamani kuzitimiza yeye mwenyewe. Mama na baba Malcolm ndo wanahakikisha kwamba ndoto za Malcolm zinatimia, malengo yake yanatimia, kwa sababu kama alivyosema anatamani kuwa balozi siku moja wa wale watu ambao wana matatizo kama ya kwake. Na umesikia pia anatengeneza t-shirt na ziko kwenye process sasa hivi kwa ajili ya kuwa support ama kufikisha ujumbe kwa watu wenye matatizo kama ya kwake. Zitakuwa zinauzwa kwa shilingi 20,000, lakini ukiguswa zaidi unaweza kununua zaidi ya bei hiyo hapo kulingana na moyo wako ulivyokugusa. Mimi naitwa Anna Partners, nikushukuru sana kwa kuendelea kuangalia Mtanzania Digital. Comment tuambie nini unataka, nini hautaki, kwa sababu tupo kwa ajili yako. Nikutakie utazamaji mwema wa Mtanzania Digital. Bye bye. Malcolm mwambie bye.
Okay, bye.
Mwambie usiache kuangalia Mtanzania Digital.
Usiache kuangalia Mtanzania Digital.
Okay, nipe tano. Haya. Bye.
Okay, bye Anna.
Haya.